Alright. Wabunge wa Jacaranda, watu wa media, asanteni sana kwa kunipea hii nafasi sahi. Oh, kitu ya kwanza yenye nataka kusema, ya kwanza nakosoa ndugu yangu ni huyu Maloba Okanga, sababu ya kwanza namwambia heshimu Raila Odinga juu Raila ndiye amemuosha. Hiyo ni point ya kwanza. Ya pili ni ukweli, kama ingekuwa jina ya Raila Odinga amekulia mpaka sasa amenona matako upande moja. So he must respect Raila Odinga. Ya pili nataka kusema hivi, saa hii ni too late, but sio late sana. Tafadhali, saa hii is either msupport Ruto ama muhame Kenya. That is fact. Msupport Ruto ama muhame Kenya, sababu hakuna venye mtapata uongozi mpaka 2027. Unaona? Na kama Ruto aliiba kura akiwa just a deputy president, sasa amekuwa president, ameonja hiyo asali, mtatumia mbinu gani ya kumtoa? Eh?
Kumuua.
Ya pili, tunataka uongozi yenye ina favor pande zote. Hapa kuna wamama wananajisiwa, wanarepiwa, wanakulwa mpaka na mambuzi na serikali haiwezi ongea.
Huyu anaongea nini?
90% ya watu wenye wako kwa masel, kwa prison ni watu wenye wamewekelewa makesi, na sababu mnyonge, wewe huna haki ya kujitetea.
Mimi ndio content nilikuwa nataka.
Pili, ukiona muizi anaiba milioni 10 na wewe unaiba mayai, wewe unaiba mayai unafungwa maesa, milioni 10 anatolewa aendelee kuibia watu. Unaona? Sasa tutajiokoa kwa hii vitu namna gani? Lazima sisi kama Wakenya, sisi kama vijana tutoke nje na tusitoke. Baba Raila Amolo Odinga alijaribu upande yake, bahati mzuri Ruto akaiba. Sisi tulibeba penda baba, Ruto akatuibia. Ruto akaua watu wetu, sisi tukanyamaza. Sasa hii si wakati wa kunyamaza. Wakenya, Kenya iko kwa mkono yako. Kenya ikienda chini inaenda na wewe. Wakati uchumi ya hii nchi inaharibika, sisi ndio tunaumia. William Ruto na hao watu wengine wataenda kukula huko China, na sisi mnabaki hapa tukiangaliana, tukiambiana nipega kitu, nipega kitu. Ya sorry Mr. Speaker. Ya mwisho nikimalizia, sisi kama jamii ya Wajaluo tulikuwa tunaambia baba zetu msijenge Nairobi. Wakikuyu nao na kimbelembele wamegrab pa wako kila mahali, ati wamegrab kila mahali, wakiona kiwanja wanagrab. Sasa ni wakati yenu, ndugu yangu, bomoa, abomoa ama wache, abomoa wache. Bwana bomoa, hata ukibomoa mahali nimeishi, niko na nyumba kwetu Ushago. Hata ukibomoa nyumba ya jirani yangu, mimi kwetu Ushago niko na nyumba, niko na shamba, hata hatuna haja ya kuchimba choo nyumbani. Unaenda unakunia nyuma ya inatoka Nyakirundu. Ukishakunia kwa Nyakirundu, hiyo inakuwa mbolea. Hiyo inakuwa mbolea, unapanda nyanya juu ya hiyo kukunino. Unakula nyanya, maisha inaendelea. Ya mwisho nikimalizia, tunaomba viongozi wa Kenya, vijana wenye wako na akili safi, si akili mbovu kama hii ya Nuru Okanga, wenye wako na akili safi, wenye wanaweza kutuonyesha future. Tunataka tuone mwangaza. Tumeishi kwa giza tangu independent. Jaramogi Oginga Odinga aliandika kitabu inasema Not Yet Freedom. Na ukweli wa Kenya hatuna freedom. Siku yenye utakuwa na uhuru. Asante Spika, unaumwa na tumbo ama nini?
Unaongea sana.
Ongea nonsense.
So because of time, kidogo tu kuna program tunataka kwenda ndani.
Wakaribisha watu.
Because of time, Rais, karibu. Tuko na wageni.